Uchawi. Kitu gani? Si uchawi. Si uchawi. Yes, niambie hivyo, niambie hivyo. Niambie hivyo. Lakini ukiniambia masuala za uchawi, basi Mungu, basi uchawi upo, uchawi upo.
Penalti umenyimwa.
Basi kama ni hivyo, Mungu ambaye Max anamwabudu ni Mungu mwenye nguvu.
Bro, ngoja bro.
Mungu wa Max, Mungu ana nguvu.
Bro nisikie, bro.
Anatufunga machi tatu mfululizo, ana goli 4, na yeye sio mshambuliaji, ni kiungo.
Bro angalia bro, penalti umenyimwa. Goli umeshinda offside, unashindaje?
Nimenyimwa, nisikilize.
Utashindaje?
Ndio jinsi tunaongea. Tumenyimwa penalti mbili, sio mbili.
Sasa utashindaje?
Tumenyimwa. Manake kuna mazingira kweli ya kufanyaje ya Simba kutokufanyaje kushinda.
Kushinda.
Hiyo nakubaliana nayo. Hiyo bien.
Mimi ndio maana nikasemaje, mimi kwa
Tukiongelea masuala siji kamati ya ufundi uchawi, ndo na saa nisikilize, ukiongelea masuala za uchawi kama ni masuala za imani, basi tukubali Mungu ambaye anamwabudu Max ni Mungu mwenye nguvu.
wewe hujanielewa.
Machi tatu alifunga mfululizo, katika hizo machi tatu ana goli 4, mechi moja alitufunga goli 2, mechi moja akatufunga tena. Max Nzengeli, Max machi ikiisha anakimbilia kanisani. Basi kama ni kamati ya ufundi, tuache waganga tukimbilie kanisani kwa Mungu ya Max tukamate ushindi.
Ngoja nikwambie kitu, mimi sizungumzia habari ya imani. Ngoja, naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Yes, kama ni imani ila
Sizungumzia habari ya imani. Yaani Yanga kuhusu habari ya ubora.
Sawa, ninyi wote ni mashabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Shida iko wapi?
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Mimi ni mshabiki wa Simba.
problem
Ngoja, mimi ni mshabiki wa Simba. Yaani kuhusu ubora wa Yanga hamna mtu anayekataa. Yanga ni bora, inaonekana kila idara. Japokuwa kwa bora uwanjani hadi nje wako bora. Na ndio maana Simba penalti wamenyimwa ya kwanza, wamenyimwa ya pili, goli wakaambia offside, watashindaje Simba? Kwa hiyo Yanga wako bora uwanjani hadi nje ya kimipango wako bora. Hilo ndio jibu.
Okay, sawa. Labda ninyi sasa kama mashabiki wa Simba unadhani nini kiboreshwe katika kikosi chenu ili basi next time muweze kushinda mechi?
Swala sio kikosi bro, tumecheza vizuri kuanzia dakika 1 mpaka dakika 90. Swala sio kikosi. Ndio maana nikasema yani Yanga kuhusu habari ya quality hamna mtu anayekataa. Ukikataa quality Yanga mpira utakuwa hujui. Kwa hiyo Yanga wana quality kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja. Na ndio maana Simba penalti ya kwanza wamekataliwa, ya pili wamekataliwa, goli wakamwambia offside, utashindaje?
match hii match kiukweli ukiangalia tuligawana vipindi.
Okay, Peti.
Match ya kipindi ya kwanza Simba tulicheza vizuri sana. Simba tumenyimwa clear penalty, two clear penalty ya wazi. Na hii ni katika yani sasa ifike hatua TFF watuambie it's better hizi match zisichezeshwe na referee. Kipindi ya pili Yanga walicheza vizuri, wametushambulia, wametushambulia mpaka wamepata goli. Lakini kitu ambayo imetumaliza siku ya leo ni pamoja na maamuzi ya referee.
Okay, umesema kwamba
Swala ya referee, refa alikuwa leo, haya refa zilikuwa penalty, zilikuwa sio penalty.
Nataka niongee kitu kimoja. Sawa.
Zilikuwa sio penalty. Amewabeba hajawabeba. Refa anawabeba hajawabeba.
Ulimuona Musonda alichofanyiwa ilikuwa ni kadi.
Tunaongea na watu hawajui football. Yanga.
Mnafungwa kwa ajili ya imani, mnafungwa kwa ajili ya quality.
Okay, hawa mashabiki wa Simba na Yanga wanaendelea vuta ni kuvute baada ya matokeo. Tumeona kwamba hii leo Yanga wamechukua alama tatu muhimu. Mambo?
Safi za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa kwa ushindi ambao nafurahia ushindi wangu hapa wa timu yangu Yanga daima.
Okay, labda nadhani kipi ambacho ninyi mliwazidi Yanga mpaka Simba mpaka mkaondoka na matokeo?
Tumesajili vizuri, kikosi kiko vizuri, wachezaji wazuri. Tuko kila dawa, tuko poa. Iko vizuri, kila kitu tuko vizuri. Wako vizuri, kila kitu wako vizuri. Wako vizuri.
Okay.
Tumesajili vizuri, afu mnategemea uwanjani tuje tuwape pointi kijingajinga? Sisi tumejipanga, tulikuwa tunajitafuta, tumeshajipata. Nyie endeleeni kujitafuta. Mkikaa vizuri miaka 5 6 baadaye mnaweza mkajitafuta. Lakini hapa tulipofika sasa hivi nyie sio washindani wetu. Mimi nawaambia uwazi, kwanza tuna kocha mzuri, tuna viongozi wazuri, tuna wachezaji wazuri. Si hatukurupuki. Sijui mtu kasukalasa ndo mlete kwenye timu, hapana. Tunaangalia mchezo kwanza. Mchezaji anacheza vizuri, anatuonesha nini katika pitch. Pitch kwanza, hayo mengine baadaye. Oh, sijui mganga, sijui refa, sijui nani, hayo mengine baadaye. Fiziki ya mchezaji na uwezo wake, mentality, skills ndio inatupa ushindi uwanjani. Na sisi miaka yote tutawatesa tu. Ndugu zetu wajipange.
Sikiliza, naomba nikwambie kitu kimoja.
Kwanza
Subiri kwanza.
Aongee mmoja mmoja.
Simba na Yanga.
Subiri kwanza.
Okay, sawa sawa, ngoja ngoja.
Leo hii nani ametengeneza nafasi nyingi?
Tuangalie kule baba.
Simba leo ukiangalia wamescore clear penalty, refa kawabeba. Kwa hiyo hakuna timu nzuri wala nini. Leo man of the match ni Kayoko. Kayoko. Simba wamescore, wamenyimwa penalty, Bado unasema sio timu nzuri. Tumeshazoea Pacome anacheza katika peak, lakini leo kachemsha.
Sawa.
Pacome kachemsha.
Sio kila mchezaji anaweza akawa na mchezo mzuri uwanjani.
Kwa mpaka sasa hivi mechi Simba kashinda. Kwa sababu ukiangalia aliyetengeneza nafasi nyingi ni Simba, sio Yanga.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa ndugu zetu hawaishiwi sababu. Kila mechi wao ni sababu. Tukumbuke yule ni referee ana wasaidizi wake. Haiwezi kuwa goli limeingia la offside, referee aweke kati, sio kweli. Tunataka tuambie kitu kimoja. Kuna haja ya kuendelea kujipanga na kuwekeza kwenye mpira. Yanga hatuwezi kutumia mabilioni ya wachezaji kuleta watu, alafu wewe uje na timu yako ya bilioni 7, uje na timu yako ya uongo kwamba uje uchukue. Ni wazi lazima muandae timu. Mimi nakwambia kauli ya ubaya ubwela itafanya kazi baada ya engineer kustafu mpira, baada ya GSM kuondoka. Hawana hela. Tunawaambia kitu kimoja, wanatakiwa wajifunze kuwekeza. Angalia kiasi gani wananchi sisi tumejitoa. Tunatafuta wanachama kwa hela zetu na tunatia hela. Wewe nani? Toka 2018 huna kadi ya mwanachama, unataka umfunge Yanga. Yanga ambaye kila siku mpaka mzee mpira anasajili watu huko mikoani. Wewe unataka uchukue point. Tuheshimiane bwana. Kuanzia leo hakuna dabi, nimeivunja rasmi kama kapteni wa mashabiki. Hakuna dabi tena. Hakuna.